TV, elimu ya uhakika.
I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you had given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you gave me hope. Oh, Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done.
Endelea kama kuna wafadhili ambao wako na kuni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atuletee angalau basi, kama uko nazo na kosa usafirishaji, tupigie simu, tutajitahidi basi tutafute hiyo gari ya kuweza kutuletea kuni. Kuni zinatusumbua kiasi kikubwa sana. Leo ukisema gharama ya kuni tu mwezi mzima Kundi Nuru ili kupiga ule uji, chai ni kiasi cha laki nzima au na zaidi. Kwa kweli ni gharama kubwa sana. Kama wako wakarimu kwa ajili ya Allah, au watupatie pesa tununue kuni, au kama si pesa basi wajitolee inshallah. Kama iko nyumbani kuna kuni, ewa Mwalimu Kasim, mimi na kuni, njooni msichukue na Mungu atawalipeni. Na kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, harakati zimekwenda vizuri na tumemaliza hii wiki inapita harakati ya vichinjwa. Kama sisi nilivyowaambieni katika siku zimepita, walipewa nyama alhamdulillah, masha Allah, na vile vile wale wa maskini mafakiri walipewa kilo moja kilo kimoja kimoja, na wale wahusika mpaka kwa hii dakika kila mmoja alipewa fungu lake. Walichangia watu karibuni 100 na sawa na sheria ng'ombe moja ni watu wa saba, na alhamdulillah tumechinja ng'ombe karibuni 17, maana 17.
Na zote mashallah, Allah tujalia, harakati imekwenda vizuri, na kwa hivi sasa tutaandaa zingine ya harakati inshallah. Kwa hiyo ni kama programu ya leo Allah akitujalia, na mengi mengi inshallah tutakia kuyazungumza baadaye, bali katika siku hii ya leo chenda waombeni ni hayo. Na la kumalizia, ili nimkaribishe ndugu yetu aweze kutoa dawa, ni kwamba nilitaka niombe wale wanakundi Nuru ambao bado hawajajisajili katika kundi letu. Ili uwe mwanakundi Nuru, cha kwanza inabidi uwe na fishi. Fishi ni franga 2000 na fishi inafanya miaka miwili, 2022 na 2023. Sawa? La pili uwe na baje. Baje ni franga 3000. Na hiyo baje unakuja na picha yako moja, tunaskane, tunakufanyia baje, kisha ile picha tunaipandika katika ile fishi inshallah. Na wewe unalipa kila mwisho wa mwezi franga 2000. Unaanza kulipa kuanzia mwaka 2022, maana 2022, maana ni kama 24,000 mwaka mzima, na kuanza kulipa janvier 2023 mpaka hii mwezi wa saba tumefikia sasa. Na vile vile huwa tuna ada ya kuchangiana baina yetu. Kwa ile ambaye labda atakuwa ni mgonjwa, kama anaeleza kondisio, hana deni, yuko na fishi, yuko na baji, ni haki tumchangishie kila mmoja frangi elfu elfu. Kama tuko watu 50 tunamletea franga 50, franga 50,000 kwenye bahasha ili apate matibabu. Tukiwa tuko 100 tunamletea laki nzima. Sawa? Aya, vile vile ule mwenye ataoa ataolewa pia kuna pesa tunamchangishia. Aya, mtu ambaye atakuwa labda anauguza mtoto kuna pesa tunamchangishia. Atakuwa labda amepata msiba baba au mama, kuna pesa tunamchangishia. Aya yote tunayafaa sawa na Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alismi waludwan, saidizaneni katika mambo ya kheri na uchamungu na wala msisaidiane katika mambo ya uadui na chuki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda tushikamane, tusaidizane, tuhurumiane. Ndio Uislamu huyo, na ndio maana tumeanzisha harakati kama hizi. Masha Allah, ni haya machache katika siku ya leo, na ndakuwa na nyingine ya kuzungumza katika programu yetu. Jambo la kwanza, bila kuchelewa, ninapenda niwakaribishe wageni wetu ambao wanaitwa ni kundi la Laila, mashallah, Al-layla TV. Kama sisi mnavyoona wako hapa, wako na kiongozi ambaye anayewakilisha na atatufahamisha mengi juu ya hili kundi. Kwa kuwa hili kundi ni mara ya kwanza nimeliona kabisa, lakini kijana ambaye analiongoza si mara ya kwanza tunadiriki naye harakati zetu hizi ya masha Allah. Na vile vile ndakuwa na fursa kabla sijamkaribisha kuweza kuwakumbusha tena mara nyingine kuhusu wale ambao wali labda wako na mchango kwa ajili ya kusaidiza ndugu zetu katika msikiti wa bara ya saba Buyenzi. Mnafahamu msikiti huyo? Wako na feni zimefaa karibuni leo miaka nadhani 20 kasikusahau 30, zimechoka zile feni. Kwa hiyo wanahitaji wapate feni 15 tano, masha Allah. 9 zinahitajika upande wa wanaume na zingine 6 upande wa wanawake. Kwa hiyo alhamdulillah pashapatikana feni ngapi? Feni 5. Panabaki feni ngapi? Feni 10. Na feni moja 130,000, saa 30,000, masha Allah. Kwa hiyo naomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama yuko wakarimu watajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aseme wana mimi inshallah mimi najikubalisha feni moja. Angalau kundi Nuru sisi tuchangie feni ya msikiti wa bara ya saba japo moja au mbili, na Mungu atawalipeni. Saa 30,000 unaitoa kwa ajili ya Allah, ili watu wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wanaswali, wanapata hewa nzuri. Jiulize miaka 30 zile feni zimefanya, leo inakuwa kiasi gani hivi? Wewe ukitoa feni yako moja, wewe na Allah akujalie ifanye miaka ingine 20. Wewe umeshalazwa kaburini, bado thawabu zinamiminika. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Na ujumbe wa pili ni ndugu zetu ambao mnamfahamu jina lake Ismail, anafungwa katika jela kula kule Mrembwe Rumonge. Ndugu yetu masha Allah, tulikusanya kiasi cha 700,000 na frangi 15,000, 715,000. Tulikuwa tunakosewa na 151,000. Amejitokeza mfadhili, ametoa 100,000, Allah amlipe kila la kheri. Na wale ndugu zetu wafungwa kule wameniambia, Mwalimu Kasim, mshafanya juhudi kubwa sana kundi Nuru, mshatuchangishia karibuni 700,000, na sisi tujitahidi inshallah hii franga 51,000 inayobaki tuimalizie. Wamenipigia simu wakasema inshallah wataimalizia. Nasubiria walitumanie zile pesa 100,000 na ile 51,000 tuongezee na hii 715,000 tuenezee 866,000 ili tumuondoe ndugu yetu anateseka miaka 15 anafungwa katika jela kula pale Mrembwe.
Mpaka amekuwa macho hayaoni vizuri. Na sasa mmeshuhudia sasa tumekwenda mwezi wa Ramadhani, hali yake ya afya ni shida, mastress mengi sana juu ya familia. Kila mtu anamfahamu jina lake Ismail. Kwa hiyo tukielezea hizo pesa 866,000 tutafanya maprocedure mimi na Ali bin Umar inshallah juu ya kwenda kulipa hizo pesa baadaye ili aachiwe huru. Jamani, kuwa huru ni kitu muhimu sana katika maisha. Kuwa huru wallahi nakwambieni, kufungwa ni mtihani sana. Njoo harakati zetu, malengo yetu, kama kisi Mwenyezi Mungu alivyosema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na wanawalisha chakula wanachokipenda, wanawalisha wanani? Maskini, mayatima, pia na wafungwa. Na chakula hichi tunakulisheni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatakuni malipo wala shukurani, bali tunaiogopa siku nzito hiyo tasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunamwomba tukubalie ibada zetu sote. Bila kuchelewa, acha nimkaribishe kiongozi wa Al-Layla TV. Kwa hiyo labda atakuwa ya kutufahamisha. Mara ya kwanza tumeliona ili kundi, afu tumefurahi sana, wameleta zawadi kubwa sana juu ya wagonjwa. Wagonjwa walipewa mandazi mengi masha Allah, kwa uji. Kumbe na uji walileta uji mwingine kama ni wangano, masha Allah. Baki ilikuwa ni burudiko siku ya leo. Mungu awalipeni kila la kheri. Tafadhali, karibu ustaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Thumma salatu wassalam ala habibuna Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu zangu Waislamu, tunatoa shukurani za dhati katika kundi hili la An-Nuru. Jina lake ni Nuru na nuru ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alizidishie nuru. Kwa hakika nuru ndiyo jambo likubwa linalompeleka mtu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nuru inamtoa mtu katika maasi, inamleta katika taa. Mwenyezi Mungu awajalieni nyote kwa ujumla muwe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja nasi pia. Kumbe ndugu zangu Waislamu, mimi ni naibu rais wa kundi la Al-Layla TV. Jina langu naitwa Muallim Kabura Abedi, watu wengi wanapenda kuniita Muallim Ubaida Ayuha. Na rais wa kundi hili anaitwa jina lake Muhandisu Abdul Karim, ndiyo rais wa kundi hili. Na kwa muda kama na huu yeye hakuweza kupatikana kwa kuwa yuko katika dhiara ya harakati tena za dini katika nchi za bara. Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze. Na kundi hili ndugu zangu Waislamu linapatikana katika eneo la Buterere, ndiyo kundi hili lipo, lakini makazi yake makubwa yalikuwa ni Nyabugeti kwa Vitare, baadaye tukabadilisha mazingira ndiyo tukawa Buterere. Na Al-Laila ni neno ambalo ni maarufu ndani ya Qur'ani na kila mmoja anajua kwa kwamba Laila ni usiku, na usiku una fadhila kubwa sana ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna naumakum subata, aliujalia usiku unapoingia basi mtu anapata hisia ya usingizi. Lakini kila mmoja tukimuuliza usingizi huyo unatoka wapi, uwezo ukajua. Kwa nini? La ta'khudhuhu sinatu wala naum, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala wala hana sifa ya kusinzia. Lakini kulala na kusinzia ni ishara ya upungufu katika mwili wa mwanadamu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ishara ya ukamilifu, bimaana Allah hawezi akalala kwa kuwa yeye kakamilika, lakini kwa kuwa wewe mwanadamu una mapungufu katika mwili wako ni lazima uweze kulala. Kisha Mwenyezi Mungu akaufadhilisha akasema waja'alna laila libasa, na akaujalia usiku kila mmoja starehe katika kuweza kulala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo mazito, anasema mwanadamu akiwa ni mwenye kulala, ofa ya kwanza Mwenyezi Mungu anampa basi haandikiwi madhambi. Ukilala tu unakuwa uandikiwi madhambi, lakini unapoamka ukitamka wala ukitenda, ndiye madhambi yanaanza kuandikwa. Na katika fadhila za kulala, dini ya Kiislamu iliweka nyakati maalumu Muislamu anafaa kulala, sio kila wakati unaotaka ndio utalala.
Katika nyakati ambazo Muislamu haruhusiwi kulala ni baada salatul asri wa baada salatul magharibi wa baada salatul fajri. Huruhusiwi kulala isipokuwa ni kwa dharura, labda mwili una mabadiliko kidogo. Lakini sharia katika Suratul Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala kafadhilisha na katuonesha kwa kwamba Muislamu anaruhusiwa kulala nyakati mbili tu, ni baada salatu dhuhuri wa baada salatu isha, ndiyo nyakati unaruhusiwa kulala. Kumbe ndugu yangu Muislamu, kila mmoja aiulize nafsi yake na kila mmoja amuulize jirani yake, je, unalala katika hizi nyakati mbili alizokwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au unalala nyakati ambazo Allah hajakufadhilisha? Kumbe ndugu yangu Muislamu, usiku umeapiwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na usiku ndio wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa yuko kwenye samau dunia, anakuwa ni mwenye kuwatizama waja wake. Ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ni nani mwenye shida, ikiwa kama ataniomba mimi Allah nipo tayari kumjibu shida zake. Na ndiye Allah akafadhilisha usiku katika Suratul Muzammil, kwa kuwa hii Suratul Muzammil ni sura ya tatu kuteremka ndani ya Qur'ani. Sura ya kwanza ilikuwa ni Suratul Fatha, sura ya pili Suratul Mudaththir, na sura ya tatu Suratul Muzammil, na sura ya nne ilikuwa ni Suratul Fatha. Allah anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamzindua, anamwambia ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika shuka, kumil laila illa qalila, simama kidogo usiku, nisfahu au inkus minhu qalila au zida alayhim warattilil qur'ana tartila. Bimaana usiku huyo Allah anakuwa yuko katika samau dunia, anawatizama waja wake, ni nani katika muda huyo atamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati ambapo nyoyo yako inapoomba dua, basi ile dua inakuwa ni nzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni wangapi tumejumuika hapa, ibada za usiku hatutaki kusali? Kumbe ndugu yangu, kama usiku haujawahi kupenda kusali, basi jitahidi uweze kusali. Allah anapenda ibada zenye mwendelezo. Manabii wote walijibiwa dua zao na Allah kwa uharaka kabisa kwa sababu ya kusali usiku. Mambo matano utayaona ewe ambao unaipenda kusali usiku, na kama hujawahi kuyaona, basi ibada yako ya usiku kidogo na mashaka. Jambo la kwanza, utaambiwa una nuru katika mwili. Bimaana utakutana na watu wanakwambia mama una nuru, baba una nuru. Ukiona watu wanakuthibitia hilo jambo, basi ujue ibada yako ya usiku imeshakuwa nzito. Na jambo la pili, ukidumu na ibada ya usiku, unapoomba dua zako basi hazichelewi kujibiwa, lakini ukiona zinachelewa, basi kuna makosa makubwa unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu, ukidumu na ibada za usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia wakati unapoisoma Qur'ani wala wakati unapofanya dhikri, utahisi karibu yako kuna viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika watakujalia hamasa na pongezi, bimaana utakuwa unajikuta dua unazisoma, machozi yanabubujika, imani inapanda. Lakini ukiona dua unasoma ukajisikia upweke, uvivu, majini wanakuandama, wanakwambia acha hiyo ibada, acha hiyo ibada. Lakini malaika ndio wanakupa pongezi, endelea na ibada. Na ishara nyingine, ukidumu na ibada za usiku, wakati ambapo unapolala ikifikia wakati wa saa 9 za usiku, wala katika ile mida ya sala ya alfajiri, alfajiri ya ukweli, basi utashangaa kwenye ndoto mtu anakujia na kuambia amka uweze kusali. Kuna watu wanayaona na kuna wengine bado hawajawahi kuyaona, lakini ukidumu na ibada ndio usiku unakuwa umeamshwa kuweza kutekeleza ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ndugu zangu Waislamu, hiyo ni katika fadhila ya usiku, na ndio maana kundi letu tukaona kwa kwamba usiku una kheri nyingi na usiku pia una shari nyingi, kama jinsi Allah anavyozidi kueleza, anasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na shari za usiku. Usiku kuna kheri na usiku pia kuna shari. Tukaona kundi letu ni bora zaidi kuliita jina la Al-Laila, bimaana katika sifa ya usiku, kwa sababu ni ishara na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ukiingia ni kuneemeka na usiku ukiondoka pia ni kuneemeka. Na ndio maana mwanadamu, ili tuweze kumalizia, mwanadamu anapoingia usiku katika kuweza kuyalala, anayatamka maneno matukufu, anasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Yasikilize maneno makubwa, anasema bismika, kwa jina la Allah, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, amutu, mimi ninakufa leo, wa ahya, na ninakuwa hai. Bimaana mwanadamu anaamini kwa kwamba kuingia kwake kulala basi Anakuwa ameingia katika njia ya umauti. Na usiku ndio ambao kila mwenye cheo cheo chake anakivua, ikiwa kwa kwamba asubuhi wala mchana umevaa nguo za kifahari, ukatembelea gari la kifahari, usiku ukifika gari unaliacha, nguo unaziacha, unaingia kitandani mwenyewe, shuka unajifunika, na vyote hujui penye vipo. Huyo ni utukufu wa usiku, ndugu zangu Waislamu. Na mwanadamu, ndugu zangu Waislamu, anapokuwa ni mwenye kuweza kulala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwenye mwili wake ana matundu saba, lakini Allah anamuhifadhi, hakuna hata mdudu yoyote anapenya katika hayo matundu. Tundu la kwanza, pua lako lina matundu mawili, nzi wala mbu zinaweza zikapenya, lakini haziingii. Na jambo lingine, tundu la tatu na la nne ni masikio, lakini umelala, mdudu chungu anaweza akapita, lakini Allah anakuhifadhi. Na tundu lingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ni mdomo wako. Mdomo ni mpana, wakati mwingine usiku unalala mdomo uko wazi, lakini unaamka ndani hakuna kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakustiri. Na tundu lingine ambalo ni tundu la sita na la saba ni sehemu za mbele na za nyuma, pia kuna matundu. Mdudu ana uwezo wa kuingia pale kama kunguni na torotoro, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusiri katika wakati. Ndio maana sisi tukaona kundi letu jina bora la kuweza kuliita, jina ambalo hata ukiwa na cheo utashuka tu, Al-Laila, bimaana usiku. Ndugu zangu Waislamu, kumbe ndugu yangu Muislamu, usiku ukifika, ikurubishe nafsi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka radhi zake. Nazidi kutoa shukurani kwa kila anayezidi kunisikiliza, kwa sababu miongoni mwa sifa ya watu wenye kusikiliza nimeiona hapa na kunaonekana kuna nidhamu. Sifa ya kwanza ni kumtizama anayezungumza, na sifa ya pili usijishughulishi na chochote, na sifa ya tatu, Allahu Akbar, sifa ya tatu ya kusikiliza, ili mtu ajue kwa kwamba unamsikiliza au haumsikilizi, ni wakati ambapo wewe unakuwa ni mwenye kufocus pamoja naye tu, na kila mmoja hapa anaziona hizi ishara. Na natoa pongezi tena kwa uongozi wa An-Nuru kwa sababu wameweza kutimiza mambo matatu katika uongozi. Jambo la kwanza, uongozi wao sio position, sio nafasi, uongozi wao ni contribution. Wametoa mchango zaidi katika jamii, mpaka kuna wakati mwingine nikitembea huko barabarani, kuna baadhi ya watu ni manasara wanakwambia Waislamu ile siku ya Jumamosi wakija, we kama hospitali una deni waambie, watakulipia, bimaana kheri wameshazijua. Na jambo lingine, tangia makundi haya yaanze kufika hapa, pamepatikana impact, mabadiliko katika jamii. Ni vikundi ambavyo vimeweza kuwashawishi baadhi ya watu wengi wagonjwa, baadhi yao walisilimu wakaingia dini sababu ya hii harakati. Kumbe ndugu yangu, tusiache harakati hii. Allah tubariki, atupe mwanzo mwema na mwisho mwema na riziki iliyokuwa njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.